On. Now, residents of Tana River County, especially those residing along the River Tana, have been urged to relocate to upper grounds as flash floods ravage the area. This is after several parts of the Tana North, including Holatown, were submerged in water and people displaced from their homes. Speaking after launching a footbridge across the River Tana, joining three villages of Golbanti, Kipao and Burakirashi, Garsen Member of Parliament Ali Wario and Galole counterpart said that Hiribae warned that failure to adhere to the weatherman's advice will lead to major losses in the area. Tana Delta is also normally a flood-prone area where the River Tana pours its waters as it enters the ocean, and the thousands are displaced when floods occur. On Sunday afternoon, several residents, especially pastoralists, were seen trying to move with their animals across the river to higher grounds.
Mali mingi sana imeenda tu na maji hivyo, chakula nayo imeenda na maji.
Sasa vitu vingi vimepotea, chakula imeenda, hata tujui tuanzie wapi. Kwa kulala tumelala tu kwa barabara, manake hata tujui tutaanzia wapi.
Mto ikijaa, ile mamba ambayo ilikuwa imeingia kwa shimo inakuja yote. Mto ikirudi nyuma zinaingiwa kama shimo yake. Saa hii mamba yote saa hii inatembea kwa maji mpya.
Hasa hakuna barabara saa hii kwa sababu ya floods, wale watu wamekuwa cut off. So tunaomba sana serikali wakati huu wasimame na watu wetu, kwa sababu mabarabara ni mbaya, ili watu wazidi kupata relief, chakula relief, na pamoja pia mambo ya madawa.
Tumeitisha relief food kwa wale ambao kwa wamehitajika kwa sababu wameondoka katika makazi yao wameenda sehemu nyingine, ili wapate kusaidika kwa muda huu ambao kwa ni mgumu. Na wale ambao kwa wanakaa nyanda za chini, tafadhali sehemu hizi za Tana River kama vile ambao kwa mmetangaziwa hapa, maji yanakuja juu na tutakuwa na floods. Kwa hivyo watu wakae sehemu ambazo kuwa ziko juu.
Kwa zile familia zinaishi along the river line, mtaomba muweze kuhama, na waomba muweze kuhama na pia muhamishe mfugo wenu.
While leaders from Mandera County are asking for urgent support from